Ndiyo, kumekuwepo na taarifa kuhusiana na swala zima la usajili kwenye dirisha hili dogo na wachezaji wengi ambao wamekuwa wakihusishwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na pia hatujasikia kauli rasmi kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga pengine kuthibitisha kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa au tetesi ambazo zimekuwepo kuhusiana na usajili wa nyota hao. Sasa tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, tutamsikia hapa akithibitisha kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwepo na wanazungumza sana kuhusiana na Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na Yanga, lakini pia yuko Moses Phiri. Hao ni wachezaji ambao wametajwa sana kwamba Yanga inawasajili, Yanga inawaleta Tanzania. Sasa tutajua ukweli kiasi gani kuhusiana na hilo ambalo linazungumzwa kwa hivi sasa. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali, na hii ni kawaida yetu kuweza kufanya hivi. Jiunge kwa kusubscribe, mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, ruksa kuweza kushare pia, mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kazi yangu ni moja, kuweza kufahamisha kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kimeweza kutokea. Sawa, tunafahamu kuhusiana na dirisha la usajili, dirisha dogo ambalo liliweza kufunguliwa ilikuwa ni mwaka jana mwishoni, na linatarajiwa kuweza kufungwa siku sio nyingi kutokea hivi sasa. Na Yanga imekuwa ikitajwa kuhusika au inahusishwa na wachezaji tofauti tofauti kwamba iko mbioni kuweza kukamilisha sajili za nyota hao, na wengine pia wakiwa wanataja kwamba tayari Yanga wameshakamilisha, kilichobaki ni mchezaji tu kuweza kutambulishwa. Hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zikitajwa na Yanga imehusishwa mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine. Na kwenye dirisha hili dogo tumeshuhudia wakifanya usajili wa baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuweza kuwaongeza, wengi wao wakiwa ni vijana, na wamekuwa wakieleza lengo la kuweza kufanya usajili wa nyota ambao ni vijana au wachezaji wa dogo kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu ya Yanga. Sasa hizi fununu au tuseme tetesi ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba Yanga inamhitaji Moses Phiri kuweza kujiunga nao, lakini pia kumrejesha Chama kutokea RS Berkane kule na mambo mengine mengi ambayo yanazungumzwa. Watu wanatamani sana kuweza kufahamu. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Hizi taarifa ziko vipi? Ni kweli kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa akiwemo Moses Phiri kuweza kuhusishwa na Yanga?
Hayo mambo ya kuhusisha wachezaji kuja Yanga tushazoea, lakini mwisho wa siku tutatangaza kama kuna mchezaji anayesajiliwa. Lakini so far concentration yetu na akili yetu sasa hivi ni kwenye nusu finali na mchezo wa finali kama tutavuka. Haya mambo ya usajili, kwa kuwa bado muda tunao, tutataja. Na tungekuwa tunafanya kama timu zingine, basi labda mngekuwa mnaona anayehusishwa anakuja kufanya majaribio, lakini kwa sababu sisi level ya majaribio tumeivuka, kwa hiyo tutahusishwa kwa tetesi kwa tetesi, na itakapokuwa tayari kama ni tetesi ni kuiprove, kama sio kweli au kama ni ukweli. Kwa hiyo watu waendelee kusubiria. Na sasa hivi wana Yanga wasibabaishwe na maneno maneno haya ya nani kapigwa bao Yanga. Yanga haiwezi kupigwa bao kwenye usajili kwa sasa hivi, haiwezi kupigwa bao na timu yoyote ya Tanzania au ya Afrika Mashariki hii kwenye swala la usajili. Yanga ikimtaka mchezaji, hakuna timu inayoweza kwenda kupindua meza kumtaka yule mchezaji kutuzidi, ama kwa sera au kwa kuwekeza pesa.
Tayari mmepigwa bao na Simba kwa Clatous Chota Chama.
Ujue Yanga hawakuwa wanamhitaji, au kwa sababu kuna circumstances zingine. Chama ameichezea Simba na nini na nini, obviously anaweza akawa na mapenzi au na vitu vingine huko, lakini Yanga haikuwekeza nguvu kwa Clatous Chota Chama. Kama ingeamua kuwekeza nguvu na angekuwa anapatikana kwa namna hiyo na nguvu tumeweka, angekuja, lakini hatukuwekeza hiyo nguvu. Ndio maana unaona kama watakuwa wamemchukua wao, basi watakuwa wamemchukua kwa sababu Yanga sio akili yao waliiweka hapo na wala sio nguvu zao waliziweka hapo. Lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kumtangaza anakuja Yanga. Nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kusema tetesi za kumuhusisha Chama na Yanga. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatukuwekeza nguvu kubwa za kumtaka aje kwenye kikosi chetu.
Umesikia mazungumzo ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga wakati akizungumza na Wasafi FM, akizungumza kuhusiana na mustakabali na kile sasa ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili wameongeza baadhi ya wachezaji, tunafahamu kuhusiana na hilo, na wengine tumewashuhudia wakicheza katika kombe la Mapinduzi na wameonyesha viwango vizuri, viwango vya hali ya juu na malengo ya usajili. Nafikiri walieleza Yanga waliweka wazi mapema kwamba kwa nini wanafanya usajili. Kwa hiyo hatupendi kurudia sana kuhusiana na hilo, lakini cha msingi na kikubwa ni mashindano mbalimbali ambayo Yanga wako wanashiriki, na hii inaweza ikawa ndio sababu pia kubwa mojawapo ya wao kuweza kufanya usajili wa wachezaji katika dirisha hili dogo. Na pia Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu wamekuwa wakifanya vizuri, mwendelezo ni mzuri katika kuweza kupata matokeo ya ushindi, na kikosi hicho ambacho kinaonekana wazi kabisa kwa sasa kina motisha ya hali ya juu ukilinganisha na misimu mingine miwili au msimu mmoja hivi uliopita. Kuna tofauti kubwa sana na hivi sasa au kipindi hiki. Kwa hiyo kama mwendelezo utakuwa ni hivi au ataendelea hivi, yale malengo ambayo wamejiwekea itakuwa ni rahisi sana kuweza kuyatimiza au kuweza kuyafikia kama itakuwa vile ambavyo imepangwa. Wewe kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga kwa sasa hivi na mipango ambayo pia wako nayo, una mtazamo gani kuhusiana na hili na pia kuhusiana na usajili ambao wameufanya kwenye dirisha hili dogo kwa baadhi ya nyota ambao wamewaongeza, ipi nafasi yao? Unaiona nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga au ni vipi vipi? Big up sana kwa kila mmoja ambaye pia anatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa haya, sawa, nimeona maoni yako, asante kwa kuweza kutuandikia. Tafanyia kazi hicho ambacho umeweza kuweza kukiandika. Lakini pia mwingine anasema kwamba anaiaminia na anasema anapongeza Yanga kwa usajili mzuri. Haya, anasema anaitwa Maxi. Haya, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kama kuna kingine pia cha ziada basi ni kwenye comment pale utakiacha, mimi nikukumbushe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, ukijiunga kwa kusubscribe utakuwa umetisha na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na uzuri pia unaweza kushare na rafiki yako au mtu yote wa karibu yako, na ukishajiunga mara moja hauna haja ya kusema kwamba tena kesho unajiunga, basi unakuwa unafurahia tu kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo baadaye tena.